Mmefika kule sawa, sura mnafanana, shepu imekaa vizuri tu kwa wote, mnaonekana yani mko vizuri. Lakini sasa anapokuja kwenye tabia anaona asi huyu yuko vizuri, ongeaji yake inaonekana vizuri,
Tabia hazilingani.
Ya kistaarabu
fahaji yake, lakini akija mapepe mapepe tu, basi mimi nasimama hapa.
kwa huyu.
Kwa hiyo nakuta bahati zetu wakati mwingine tunazitupa kwa aina hiyo, kwamba unakuja unagawa bahati yako kwa mtu bila nani, bila kujua.
Kweli
Labda niwape mfano kama mna muda.
kabisa baba,
Kuna jamaa moja walienda kufanya machimbo kule Nyarugusu, kule kwetu huko.
ndio kidogo tu
Sasa huyu baba mmoja alikuwa na bahati sana. Yaani yeye kila siku anapata chochote. Sasa mama mmoja yeye kila akichimba hapati chochote. Sasa siku moja akachukua yule bwana, kachukua debe moja la udongo akampa huyu mama kwamba na wewe nenda ukatafute kote.
upate kitu
Unajua kilitokea nini?
we.
Yaani milioni alienda kupata yule mama.
Hiyo ni true story baba.
Yes, true story. Siku hiyo hiyo alichofanya yule mama, nadhani alimwachia kama milioni 2 huyu bwana.
Ha.
Kazituma milioni 2 akasema mpeni, yeye kaondoka na mamilioni ya hela. Sasa ndio hivyo kwamba mtu unamsogezea mtu, wewe unamsogezea watu tunataka kuolewa, alafu wewe unaniletea.
Alafu unamletea, si anaolewa
Kwa nini mimi mwenda wazimu nisichukue ngoma? Kwa hiyo ndio hivyo kwamba wakati mwingine bahati zetu
kabisa baba, tunazitoa.
tunazitoa wenyewe.
Lakini pia mimi niko kwa huyu dada ambaye yeye ni mchakaramu.
Yes mama.
Unajua kikubwa pia alosababisha ni mzazi, kwa sababu binti kashampenda yule kijana, lakini baba yeye hataki yule binti yake atoke. Akaona solution yake ni nini? Ngoja mimi niende kwa pacha mwenzangu nikaongee naye ili anisaidie.
Yeah.
Sasa maskini ya Mungu kwenda kule kaongea na pacha mwenzie, pacha mwenzie kakubali. Kumbe maskini ya Mungu riziki ndio Mwenyezi Mungu kamdondosha pacha mwenzie, na maana yeye katafuna, yani kamtafunia mwenzake ndo kameza.
Hatari. Hatari mama, umetisha sana hapo.
Kwa hiyo tusitafunie wenzetu.
Tusitafuniane.
Tafuna na umeze mwenyewe
Kamtafuta mwenyewe.
Sasa.
hapo hivyo.